Well, kutokana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Yaani unajua hii ni kutokana na nanilia na ile story inayo trend sana kuhusiana na Insta live ya Zari, ama maneno mengi sana ya Zari ya kudhalilisha ati watoto wa huku TZ. Unajua issue yani imekuwa kubwa mpaka wengi kuzusha kwamba oh, Zari ametukana Tanzania, oh sijui kashawahi kumtukana hata rais, oh sijui nini. Maneno mengi sana kila kukicha yanazidi kuibuka. Unajua haijaishia hapo, Kerima Story naye akazungumza kutoa yake ya moyoni kuhusiana na Zari. Unaona vitu vinazidi kuwa vipana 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 zaidi, lakini hiyo yote source ni Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano. Bana, unajua sasa baada ya haya yote kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa ni wale wasemaji wakuu wa Instagram wazungumze, tuone na wao wanazungumza kitu gani. Na mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kuzungumza ni Juma Lokole. Na hii yote ni kutokana na kwamba sio kwamba yeye ni miongoni mwa wasemaji wa Insta, hapana, au sio kwamba yeye ni ndio mbea mkuu wa Instagram, hapana, ila yeye tu ni kwamba ni ana ule ukaribu fulani hivi na familia ya Diamond Platnumz, kwamba je, atalizungumziaje hili, atamzungumziaje Zari? Unajua sasa anachokifanya jamani Juma Lokole huko kwenye mitandao ya kijamii, mpaka mtu anajiuliza hivi huyu kweli ni Juma Lokole au Instagram page yake imedukuliwa au ni vipi? Kwa sababu ni vitu ambavyo yani mtu huwezi kuamini, unajua, yani mtu huwezi kuamini kabisa kabisa kabisa. Lakini Juma amekuwa ni mtu ambaye anatuweka vipresha juu juu kwamba imekuwaje hivi, kweli ni wewe Juma? Kwa nini unakuwa hivi? Unajua wakati watu walikuwa wanasubiri pale kwamba Juma amponde Zari, Juma sijui afanye nini, afanye nini, lakini Juma vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye mitandao ya kijamii, hati yeye anaposti tu tangu issue hii ianze kutokea siku ile ya interview, unajua alianza tu kuposti yeye, I mean siku ile ya Insta live ya Zari, ali screenshot tu Zari alivyokuwa anazungumza, then akaandika tu jamani, leo Tanzania tumechambwa. Unaona, haikuishia hapo, kulikoendelea kote akawa ati anatuma tu, anaposti zile picha za Zari na familia yake, anakuwa anaandika vicaption. Kuna picha moja alinanilia Zari, alimposti Zari pamoja na watoto wake wale wote, akaandika picha ya pamoja Zari akiwa na watoto wake. Watu wakajiuliza hivi Ukeri vipi? I mean huyu Juma Lokole vipi? Mbona anafanya vitu kama hivi? Unajua, lakini nyingine akakoti yale maneno ya Zari aliyokuwa anazungumza kwenye ile nanilia Insta live yake. Ameweka pale picha ya Zari pamoja na watoto wake wawili, akaandika sijarudiana naye wala nini, Diamond amejaliwa, Mungu amemgusa, anafurahi sasa hivi amerejesha upendo wake kwa watoto. Lockdown ikiisha watoto wake watakuja Tanzania kwa sababu hakuna jambo lililo baya kati yetu. Akaweka pale quotation akasema Zari the Boss Lady. Na maana haya ni maneno ya nani? Ya Zari. Sasa haikuishia hapo, Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anaposti Zari alafu caption anazoziandika design fulani hivi kama ameegemea zaidi upande wa Zari. Hiki kitu sasa ndo kinazidi kuwashangaza watu ama kuwachanganya watu kwamba Juma Lokole ni kwa nini, ukizingatia Juma Lokole ni mwanafamilia, ni rafiki wa familia Diamond kama sio ndugu, unajua. Lakini vile vile ni team Diamond, yule ni team WCB, mtangazaji wa pale, unajua. Kwa yani huu wanafamilia wake hawezi akamsemea vibaya nani, hawezi akamsemea vibaya Zari. Na hiyo yote sio kwamba nanilia, kwa sababu kipindi cha mwanzoni tunakumbuka kwamba alishawahi kumdisi Zari, unajua kwamba walikuwa marafiki sana kipindi ambacho Zari alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Unajua walikuwa marafiki, walikuwa washikaji, lakini walipokuja kuachana ndio maana watu wengi wanasemaga huyu kuna Esma la kuna Juma Lokole. I say ukiwa karibu nao zaidi ama ukiwa na urafiki nao zaidi watakupenda, watakufanya, lakini ukiondoka tu pale basi na wao watakusaliti. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Juma Lokole, kwa watu wote ambao wanakuwa wanadate na nani, wanadate na Diamond. Wakiwa na Diamond aka wanakuwa shwari kabisa naye, lakini wakiondoka tu wataanza kutoa makucha yako, yani ataanza kukusaliti wewe mwenyewe, unaona, unajua. Kwa hiyo walivyoachana na Diamond huyu na nile Zari alivyoachana na Diamond, Juma akaanza kusema oh, bibi kizee wewe ndio maana umeachwa, usingeweza kudumu na braza, kwanza braza bado kijana na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku hizi za karibuni, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, Juma ameshawahi kusema kwamba alisema wale wote Walikuwa ni wafagia uwanja tu, lakini mwenye mjengo au mwenye nyumba ni Zari, kwamba Zari anarudi, unajua eh? So ndo hivyo sasa. Na hii issue ya Juma kuposti picha za Zari, watu wamefikiria vingi vingi sana kwamba Juma huenda anajua kinachoendelea kati ya Diamond na Zari. Na hapa moja kwa moja mimi ninachokifikiria kwamba huenda Diamond, kwa sababu hii ni issue ya watoto, najua alizungumzia Zari hasa hasa. Huenda Diamond na yeye alishamwendea Zari hewani kwamba bana, embu Ivan, mbona una vitu na hivi hivi vinaendelea, naelekea wameshaongea. Sasa na kama ni hivi, na maana mwanafamilia huyu Juma Lokole huenda anajua kinachoendelea, kwa sababu si rahisi kwamba ati Juma kutetea vitu kama hivi. Mara nyingi yeye ni mpondaji tu, ukiona amekutetea basi ujue ndo vile, kwa sababu mara nyingi sana hamsemagi Diamond vibaya kwa sababu ni mwanafamilia, hamsemagi Esmo wala Queen Darleen wala na Mama Dangote kwa sababu ni mwanafamilia. Sasa ukiona vile vile hapa hamsemi Zari vibaya, basi ujue Zari na yeye ameshakuwa mwanafamilia. Hii ndio issue ambayo watu wengi sana wanaihisi. Watu wengi wanafikiria vitu vingi sana kwamba huyu Juma itakuwa anajua kinachoendelea, cause yeye ni mwanafamilia. Sasa kama ni mwanafamilia, ujue hawezi kumponda mwanafamilia mwenzake, kwamba yani Zari na yeye tayari kashakuwa mwanafamilia. Kwa hiyo hawezi kumponda Zari kwa sababu ni mwanafamilia mwenzake, kwa namna ya kwamba huenda anajua kama Zari yuko mbioni kurudi mjengoni. Ndio maana Juma amekuwa mpole, yani hajamzungumzia Zari hata kwa ubaya mmoja, wala hii issue ya nanilia ya Kerima Story hajaizungumzia wala kuigusa hata mara moja. Unajua posti nyingine aliyoiposti Juma Lokole, aliposti picha ya Zari alafu akaandika hivi akaandika mdomo wake ndio unamponza na ananiuzi tu tabia yake kutukana Watanzania wakati ndio tumemuinua kwa shobo zetu. Hakuishia hapo, akaendelea kusema ila muache tabia ya kutukana watoto kutukana watoto pumbavu, wale malaika hawana shida na mtu. Wabongo mnataka kusema amuoni hivyo vipeji vinavyowatukana watoto hususan timu zenu, sijui meno hayaoti mara nywele hazioti. Sasa hivi mnataka sasa hivi mnakataa hakuna aliyemtukana, kwani Zari ni chizi ajiongeleshe ovyo? Sijui umemuelewa. Then akaendelea kwa kusema mbona alitulizana mwaka mzima, sijui miaka anahangaika na King Bae wake. Ai, sio Juma Lokole kwamba yani sijui miaka anahangaika na King Bae wake. Acheni ufala nyie, msipoteze kumbukumbu. Mtu mzima akiongea anamaanisha bwana, waacheni watoto msiu. Yani kitu hapa alichokimaanisha kwamba kamponda Zari kidogo, lakini zaidi kamtetea kwamba yani tuache tabia ya kutukana watoto, wale ni malaika wana shida. Kwamba wabongo mnataka kusema muone hizo peji zenu zinavyotukana watoto hususan timu zenu, kwamba sijui meno hayaoti mara nywele hazioti. Haya maneno yote alikuwa anaambiwa Tiffah kwamba walikuwa wanamdisi sana hivi Tiffah sasa hivi miaka mingapi kila siku ana mapengo tu, mbona nywele zake zimenyonyoka na vitu vingine kama hivyo. Watoto wake walikuwa wanadisiwa sana jamani. Sasa hapa akauliza, alafu sasa hivi mnakataa hakuna aliyemtukana Zari, kwani Zari ni chizi mpaka ajiongeleshe ovyo? Unajua mbona alitulia mwaka mzima, sijui alikuwa anahangaika na kimbe wake. Acheni hivyo, msipoteze kumbukumbu. Mtu mzima akiongea anamaanisha, yani kwamba hapa anamtetea Zari kwamba yeye anachokiongea ni anakimaanisha. Nyie wengine msipoteze kumbukumbu kwamba hamjawahi kumtukana. Yeye alikuwa anahifadhi tu material ili siku akija kusema huko basi aseme vitu vile vya uhakika, na ndicho alichokifanya. Kwa kweli Zari amevumilia vingi. Sasa hapa hii post ya Juma Lokole bana ndo imewaweka watu midomo wazi kwamba Juma mbona unafanya vitu kama hivi? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao tulikuwa tukisubiri wazungumze hasa hasa hasa, unajua watu ambao wanatoaga final say kwamba akisema unajua tayari huyu mtu kashasema huko, ni Juma Lokole, Mange Kimambi na Mwijaku. Watu wengi sana huwa wanawafuatilia sana hawa watu kwa kutoa final say za matukio ambayo yanakuwa yanatokea. Sasa hapa Mange bado hajaongea, Mwijaku bado sijamsikia, Juma Lokole aliyekuwa anasubiriwa naye azungumze ndio huyu, yeye hajazungumza chochote wala hajazungumza kwa ubaya, zaidi anamtetea sana Zari tangu issue hii ianze kutokea. Sasa mpaka Juma Lokole kumtetea Zari wakati alikuwa ni adui yake mkubwa.
Wewe unahisi ni kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Unahisi kwamba Zari kashakuwa mwanafamilia ya nanilia ya WCB ama ya Diamond, ndio maana huyu Juma Lokole hataki kumsemea vibaya kwa sababu na yeye ni mwanafamilia, ama ni vipi? Au ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Hivi unafikiri kile ambacho nafikiri mimi? Na uta drop hapo comment yako. Yaani wewe jimwage kwenye uwanja wa comment uniambie kile ambacho unakifikiria ni kwa nini Juma Lokole amefanya vitu hivi ambavyo hatukuwahi kuvidhania kwamba angeweza kuvifanya kwa Zari. Anyway, mtazamo wako ni upi? Nakupa uhuru huo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.